Ni sasa. Wakati unaofaa ni sasa. Wakati unaofaa ni maadamu Mungu amekupa pumzi na uhai. Maadamu Mungu amekupa pumzi na uhai na akili, wakati unaofaa ni sasa. Na wokovu ni wokovu ukutegemei useme ngoja saizi. Unajua kuna wale watu wanasema ngoja nifanye fanye dhambi saizi, ngoja nifanye fanye dhambi. Si unajua kuna ile sema ngoja nile maisha kidogo. Ngoja nishinde baa sana, ninywe ojwa. Wokovu ni sasa. Wakati wa kufanya mema ni sasa. Tusipoteze muda. Usije kusema unajua mimi bado sijala maisha. Kula maisha ndani ya Yesu. Hakuna jamani, kuna raha kula maisha ndani ya Yesu. Amen. Mwingine anakuambia hebu watumishi wana mikazana, tuokoke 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 tuokoke. Na wakati mimi bado yani sijatembea sana, sijatembea sana. Sijanywa pombe sana. Madili, wengine wanakuta madili, unajua kuna madili ya magendo, madili fulani fulani, si ndio? Bado sijapiga, natakiwa kwanza nitengeneze mjengo. Hivyo je, kusiaga mtu anasema mimi mpaka nije kuoa mpaka nijipange. Au je kuionaga hiyo anasema kuoa mpaka nijipange. We, utajipanga, umri unakimbia huo. Yaani mtu anakuwa babu. Kuna siku moja niliona kuna mtu mmoja alikuwa ameoa babu kabisa. Yaani ndio alikuwa eti alikuwa anajitafuta. Kuoa eti mpaka ujitafute. Wewe umo umo ndo maisha yanaendaga umo umo. Mupirike. Nyie watu wa Mungu tunaelewana au maneno ninayoongea yanakukera? Unaofaa ni sasa. Na usije kujiona ni mdogo. Usije kujiona mbona bado sijala maisha. Maandiko yanasema hivi. Yanasema nitamtumikia Mungu wakati wa nini? Wa ujana. Yaani wakati upo una nguvu. Yaani kipindi una nguvu. Kama saizi una nguvu, ni wakati sasa wa kumtumikia nani? Bwana.